Tunashukuru sana kwa mamlaka ya bandari kuweza kutuita leo na kufanya kikao kizuri kabisa cha utekelezaji na ufanisi katika kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zikitukabili madereva. Nishukuru sana kwa kikao kilichoenda kwa sababu wajumbe wote wamekubali kwa nia moja kuweza kushirikiana na chama cha madereva ITDA kuweza kufanya kazi zao zote za upelekaji wa magari nje ya mipaka ya Tanzania. Kadhalika niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa hatua ambayo TPA imeamua kuifanya juu ya madereva, kwamba wanakwenda kuhakikishiwa kwamba watakwenda kufanya biashara hii ya kudumu na itakwenda kuongeza kipato kwa maslahi ya taifa na itaongeza kipato kwa madereva mmoja mmoja, na hii italeta heshima kubwa kama mabalozi ambao tutatumika mipakani tunapokuwa tukisafirisha magari huko. Maanake tukatumike vizuri kama mabalozi, na taasisi zote ambazo zimeshiriki kikao cha leo zimeahidi kuwa bega kwa bega na sisi ili tuweze kufikia ufanisi wa ushindani wa kibiashara katika usafirishaji wa magari haya ya IT. Sasa hivi ubabaishaji umeisha. Chama cha ITDA kimekuja kumkomboa dereva, kuhakikisha kinatetea maslahi yake, kuhakikisha kinamfanya anakuwa sokoni muda wote, kuhakikisha taratibu zote za kisheria zinafatwa ili kuweza kufanya shughuli zetu kwa uwazi na ukweli, na hii itatuletea sifa nzuri. Labda niwaombe wanachama wapya ambao wanafanya shughuli hizi wenyewe wajivute kwenye chama, waje wajiunganishe pamoja na sisi, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, na kwa pamoja tunaweza.